Viongozi kadhaa kutoka kaunti ya Kakamega wametembelea watu 92 waliofurushwa makwao. Hii ni baada ya nyumba zao kuteketezwa katika kijiji cha Mutonyi na kuwahimiza wanavijiji kubuni kamati pamoja na mabaraza ya kusuluhisha mizozo. Hii ni baina yao. Shambulizi hilo ambapo takriban nyumba 15 ziliteketezwa kunradhi, linadaiwa kuwa la kulipiza kisasi ambalo lilitekelezwa na kundi moja la vijana waliodai kwamba wanakijiji mmoja alikuwa ni mwenzao.
Alipowatembelea watu hao waliofurushwa makwao, gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya akiwa ameandamana na viongozi wengine alishutumu shambulizi hilo akisema ni makosa kwa wanavijiji kujichukulia sheria mikononi mwao kwa sababu kesi za mashamba hushughulikiwa mahakamani.
Tuna wazee wako hapa, tuna serikali iko hapa, watu mnaketi chini na mnaamua vile kuishi. Hatutaki serikali iwe kila mahali. Nyinyi mna uhuru wa kukaa nyinyi wenyewe ni muamue vile mnataka muishi. Kama mna mzozo, ndio serikali inaingilia.
Oparanya aliwashauri wanavijiji kubuni mabaraza ya kushughulikia mizozo kama hiyo, huku akihimiza serikali ya kitaifa na ya kaunti hiyo kuhakikisha watoto ambao hawaendi shuleni baada ya kuathiriwa na shambulizi hilo wanaendelea na masomo yao.
Lakini mimi nilikuja kwa nia mzuri kuwasaidia wale watoto. Nataka hao watoto ambao wamekimbia, kama hawajarudi warudi shule, wakuje waendelee na masomo yao, na wale wako wazee waongee nao, kwa sababu masomo ndio maisha yao. Kama wasomi kwa sababu ya mzozo ya sisi, hiyo itakuwa na tabu kubwa.
Nikiripotia Kurunzi Mashinani, naitwa Wambui Otiende.